Mara ya mwisho lini wewe na bibie mligombana, kama unakumbuka, na sababu ilikuwa ni nini?
Mwisho leo.
Leo. Alifanyaje?
Tulipishana tu kidogo kwenye kuongea. Yes.
Ongea tu mkagombana?
Kuna kitu ambacho kwa tunaongea mimi na yeye kwa tumepishana. Yes, kwa ikatokea tatizo tukawa tumekofishana kidogo. Yeah.
Ushawahi kupigana wewe na nani? Na ndugu dada yako hapa?
Hapana. Hapana.
Labda mtu angependa kujua ni tabia gani ya huyu bibi na kukera sana, tabia yake ambayo unatamani aiache, inabidi umchane live hapa, watu wanaangalia kwamba bwana, kuna tabia mimi siipendi kutoka kwako, inabidi uache kuanzia leo. Muangalie. Mchane. Tabia ambayo upendi afanye aiache kabisa kuanzia leo.
Ana maamuzi makali sana. Yes. Kwa mfano hivyo, yani ukitaka kufanya jambo kwamba tumeshirikiana jambo fulani tufanye, kusema hapana, mimi nataka tufanye hichi. Umeona? Kwa hiyo iko kitu cha hivyo, yani ana maamuzi makali ambayo mimi sifurahi nayo. Yes.
Bibi mwenye maamuzi makali, na wewe hebu mchane huyo. Jambo gani inabidi aache ambalo wewe linakukata sana?
Sana huwa ananikwaza, muongeaji mno.
Ni hapo sana.
Yani anaongea sana, unakuta kitu kidogo atazidi kulipanua, nazidi kuwa yani naumwa yani ugomvi unakuwa unaingia, naongea sana kwa sababu kitu kidogo anashindwa kuelekeza, anakuwa na maneno ambayo hata mimi ananifanya nakuwa na maamuzi magumu. Hata sana nakuwa ananifuata na kitu fulani kitu fulani. Sasa anakuja tu kwa mkupua, anakuwa anaongea mengi, kwa hiyo nashindwa jinsi ya kufanya, kukuta na maamuzi magumu kutokana na maongezi yake marefu sana.
Mmesikiana eh? Mshaelewa. Nani mgomvi hapa? Chanzo nani source ya ugomvi?
Wote wagomvi. Kutokea
Eh?
Doto obvious ni mchokozi. Yani for sure kweli. Ukiangalia huku Doto ni mkorofi na ni waongeaji vibaya mno.
Ete. Nyi wazee hapo nataka nijue mnagombanaga?
Tunagombana sana, ni sana. Yaani kwa mapacha kugombana ni lazima. Yeah, lakini kugombana kwetu bwana, yani mimi nashangaa sana. Unaweza kirafiki, unaweza kugombana na rafiki yako afu baada ya hapo msiongee kidogo, maybe wiki hivi, katoto kiume siku mbili. Lakini kwa mapacha anaweza kugombana hapa mkapigana hadi manunu mkatoana, lakini after kupigana mnaongea kama kawaida yani.
Yeah, nyinyi ndugu zangu hapo mmefanana sana wazee. Nyinyi mnagombana? Eh?
Sana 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 tunagombana. Yeah. Mara mwisho nahisi sio jana, ya hivyo kazi kumbuki jana. Hizo siri mwanangu, da. Tuni yangu anazingua kinoma. Unaelewa? Yaani tuni yangu sio siri, anazingua cheze. Unaona? Kwa sababu kubwa ambayo tunapenda kugombana naye, mshikaji playboy sana, unaelewa? Yani ananipa shida yani, unaelewa?
Kwenye swala la ugomvi ni kawaida sana. Tunapigana mno na ubishi ndani sana sana sana. Jana tulitoka, nahisi tulitoka ski kwa somewhere. Tulipofika tukashuka tu kwenye pikipiki. Ugomvi ukaanza. Anatakiwa mtu alipe nani nauli pale. Mimi nimekuja mara kwanza nilipa mimi. Mara ya pili anatakiwa alipie yeye. Mbisha anakuambia mimi sina hela leo. Na mimi hapo na 2000 tu iliyobakia. Na mipango nayo. Ikabidi tuzichape kwanza. Kugombana jamaa ilibidi aondoke.
Ujamaa na tabia moja mbovu sana. Manzi akiniulizia jamaa ananizunguka. Yaani manzi ameniulizia mimi, understand? Jamaa na hata kama kwenye simu, mpe simu niongee na fulani. Mpe simu madoto hao, huyu Doto, mimi Kulwa. Mpe simu niongee na Kulwa. Jamaa anachukua simu kama anafanya hivi afa inarudisha kwake, na badilisha sauti kidogo, na jaribu kuforce sauti ile kama yangu. Inakuwaje? Yani hataki mimi? Kwa sababu mimi yani bila kiukweli bila mimi ujamaa pati mademu. Mimi ndo connector, mimi ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo anajaribu kunizunguka zunguka. Jamaa ana tabia mbovu sana. Ubishi mwingi. Unajua madoto, moja kitu ambacho tunabishana naye sana.
Ni kwamba jamaa hataki kubali kwamba mimi ndo bro. You understand? Hataki kukubali hilo swala. Nani hataki kukubali kwamba watoto wake yeye wataniita mimi baba yao mkubwa. Yaani hataki kubali, anaamini kwamba yeye madoto sijui ananiambiaga kwamba ili tukiwa tumboni unajua ile yai lilipokuwa linageuka wewe ndo ukaanza kutoka, ila mimi ndo nilianza kutengenezwa sijui nini, unajua zile.
Hiyo kweli, hiyo kweli.
Kwa hiyo ni ubishi ambao kila siku jamaa hataki kuelewa. Ila kiukweli ni kwamba madoto sisi ambao wote ni makulwa, jamani wadogo zetu. Inabidi muelewe. You understand?
Sasa tumboni